Wa kufutwa wanachama Chadema. Kumekuwa na hayo matishio. Umeipata taarifa hii?
Nimeipata, nimeiona mtandaoni.
Sawa, ni nini kimetokea?
Sijui.
Sio kwamba uongozi wako umeanza kukandamiza waliokuwa wana ndani baadhi ya wanachama ambao pengine wanatofautiana mawazo na wewe?
Kama angesema kwamba anatishiwa na mwenyekiti mteule au anatishiwa na makamu mwenyekiti mteule John Heche au anatishiwa na katibu mkuu mteule na manaibu wawili waliote, kungekuwa na hoja.
Lakini huyu ni mmoja kati ya wanachama wa ngazi ya juu kabisa.
Nasema na wanachama wake wa ngazi ya juu, mimi nahusikaje na hicho kinachoendelea? Mimi nahusikaje?
Hujataka kupata taarifa?
Kitu ambacho leo ni siku ya pili tangu nichaguliwe. Mambo pekee ambayo nimeyafanya tangu nimechaguliwa ni kuteua katibu mkuu, kuteua manaibu makatibu wakuu, kuteua wajumbe watano wa halmashauri.
Na
Secretariat na secretariat tunafanya nini? Tunaenda kuitengeneza.
Sawa sawa.
sawa sawa.
Tukishatengeneza secretariat, halafu wajumbe hawa wakaanza kuharasi watu, hiyo itakuwa ni ya kwangu.
Sawa sawa Lissu.
Kwa hiyo sijui kinachoendelea ni cha kweli au ni maneno tu, sijui. Unanifahamu? Pengine baada ya kuwa tumesha seto sasa, tumekabidhiwa ofisi, tuna watu wa kupokea malalamiko ya aina hii, yatakuja, nitakuwa na cha
Utakuwa na cha kujibia.
Sawa
kujibia.
Asante sana.
sawa. Lambert, kwa haraka haraka hapo kitu hapa Lissu alikuwa anakizungumza.
Ndio.
Sasa umejipangaje kufanya kazi huenda na watu ambao hawapo upande wako au hawakuungi mkono? Kivipi utakabiliana nao ili kufanya mambo yaende sawa?
Tuna chama sawa sawa, na chama kina vyombo vyake: kamati kuu, mkutano mkuu, baraza kuu, secretariat, huko kwenye ngazi za majimbo, za kanda, za mikoa, za wilaya. Ni chama ambacho kina taratibu zake. Kwenye ngazi ambayo nafikiri inanihusu moja kwa moja, ngazi kwa mfano ya kamati kuu au baraza kuu, nafikiri tumeanza vizuri. Hatujafanya kikao cha kamati kuu bado, lakini baraza kuu lina wajumbe wa baraza kuu, baraza kuu lina wajumbe wa kamati kuu na lina wajumbe wa kuchaguliwa kutoka hizo ngazi za chini.
Sawa sawa.
Nimewapelekea majina ya watu wa kuwathibitisha kuwa viongozi na wajumbe wa kamati kuu, katibu mkuu, manaibu wawili, wajumbe watano, na wamewakubali wote, wote almost unanimously.
Oh.
Ni mwanzo mzuri kabisa. Kwa hii hofu kwamba kunaweza kukawa na utaratibu watu wakapinga, mimi sioni kwa kweli.
Sawa sawa Lissu. Asante sana Lissu. Tunashukuru sana ndugu zetu Kijora wametuongeza dakika chache kidogo hapa tumalizane na wewe. Sasa mnaenda kukabidhiwa lini ofisi?
Nilitazamia niwasiliane na katibu mkuu leo, mtasubiri mwongozo wake.
Okay.
Ndio uzuri wa kuwa na katibu mkuu ambaye anajua ofisi. Ataniambia, mwenyekiti, sasa njoo ofisini tuje tukuonyeshe ofisi yako, na uje ukutane na wafanyakazi wa ofisi yako walioko makao makuu.
Lini hiyo?
Hili swali litakuwa zuri sana likijibiwa na Mheshimiwa John Mnyika.
Sawa sawa. Bana, tutosheke na hayo kwa leo eh?
Kwa kweli. Maana bado ni mengi.
Maanake mambo yalikuwa ni mengi na bado ni mengi.
Watu walikuwa wananiuliza hapa, ukimtazama Lissu kwa haraka haraka ni kama mkali hivi. Haya mambo na kwa wife inakuwa hivyo hivyo, ukali ukali kama huo au inakuwa kwa nyumbani?
Kwa nyumbani.
Kwanza mie sio mkali.
Kwa watu wote wanaonifahamu wala sio mkali. Kuna mambo tunazungumza kwa msisitizo kwa sababu ni muhimu yazungumzwe kwa msisitizo. Lakini mie ni mtu wa kawaida sana.
Au vipi?
Kwani nyie mmepata shida yoyote kuwa kwenye mazingira haya?
Tupo vizuri.
Hapana.
Si mko vizuri?
Tuko sawa, tuko vizuri.
Tupo vizuri.
Kwa hiyo ni msisitizo tu.
Sawa.
Tumepata mtiti tu kama uliopata wewe, tumemaliza lakini.
Sawa, basi nadhani tutosheke na hayo kwa leo. Tutamtafuta tena wakati mwingine Tundu Lissu, na nadhani itakuwa ni kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tutakuja kujua msimamo wa Chadema kama utakuwa ule ule au watakuwa tayari wameketi na serikali, kwa maana ya pengine hata Mheshimiwa Rais mwenyewe kuona kama kuna hayo wanayoyataka yafanyike, yamefanyika ama namna gani, au vipi?
Yes.
Nadhani tumemaliza.
Mheshimiwa Lissu, kama kuna la mno, ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti.
Mwenyekiti. Ndugu hapana.
Mwenyewe anakuambia hajazoea wakati mwingine.
Nafikiri bado
Bado.
nikisikia mtu anasema mheshimiwa mwenyekiti inabidi niangalie nani anaye mwenyekiti yuko wapi?
Yuko wapi?
Kwa hiyo tazoea.
Ndio. Utazoea. Ndio.
Sina la zaidi, sina la ziada zaidi ya kuwashukuru kwa kuja kunitembelea na kwa pongezi zenu.
Ndio.
Na karibuni tena nyumbani kwangu, karibuni tena ofisini. Siku nyingine, kwa sababu sasa nitakuwa na ofisi makao makuu, itakuwa ni vyema sana tukikutana kwenye mazingira ya kiofisi.
Sawa.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Ili na watu wa nyumbani kwangu wapate amani ya nyumbani kwao.
Pumzike kidogo.
Pumzike kidogo.
Maana yake sasa hii nyumba imekuwa kama ofisi ya chama vile.
Ofisi ya chama. Sawa sawa. Hivi kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kwenye huu mchakato wa uchaguzi tangu mmeingia ukumbini hamkurudi nyumbani mpaka matokeo yalipotangazwa?
Mimi binafsi sikutoka nje ya huo ukumbi wa Mlimani City kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi usiku,
Na hukulala.
na sikulala kabisa. Sikulala kabisa. Na nilikuwa naweza kuendelea kwa siku mbili zingine. Tulikaa na mwenyekiti ikafika mahali na mabalozi walikuwepo karibu mpaka saa 10 alfajiri.
Sawa sawa.
Ikafika mahali mwenyekiti akasema, bwana mimi imenishinda, wacha niende
Mimi acha nikimbie.
Wewe upo tu.
nikapumzike boardroom.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwepo.
Ulikuwepo eh? Na
Sawa.
Sio rahisi sana, lakini sisemi ilikuwa rahisi.
Si rahisi, si rahisi.
hivi matokeo ni kwamba utumiwa ujumbe kwamba bwana tayari ama ilikuwaje?
Nilikuwa kwenye front row seat na kila naangalia ikienda hivi, ikienda hivi, ikienda hivi, inakwenda kwenda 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 kwenda, inakwenda kwenda, ikienda hivi sana sana.
Kila karatasi ulikuwa unahesabu.
Nini?
Nataka kumuuliza jamaa yangu, umeziangalia hizo sawa sawa zinazoenda hivi? Kwa hiyo nilikuwa na hiyo privilege ya front row seat.
Kwa hiyo ulikuwa unaangalia, unahesabu, hata mwenyewe ulikuwa unahesabu pale.
Mimi sikuwa na hesabu, lakini nilishangaa sana.
Ndio.
Wajumbe wengine walikuwa wanahesabu na walikuwa sahihi kwa kiasi kikubwa sana. Yes, nilishangaa sana kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wana nini, wanafuatilia kwa karibu.
Nilifikiri labda ulitishwa pia kuona mzigo wa Bwana Boni huko hapa, wako umekandamizwa.
Amna,
Wako upo umetulia.
mzigo wangu ulikuwa unakandamizwa na nani? Na anakandamiza kwa mbwembwe, manake ni mzigo mzito. Waboni ameweka makae juu juu, anaonekana bunda kubwa.
Sawa sawa Lissu, asante sana.
Karibuni.
Asante sana.
Sawa.
Karibuni sana.
Alright, mimi ni Stanislaus Lambert.
Mimi MC Kisoli.
Lissu.
Lissu kwa mbele.
Sawa, mimi ni Brunide Mlawa na tulikuwa hapa na mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu, na Powerbank ya leo ilitokea live kabisa kutokea hapa Tegeta.
Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Lissu.
Asante kwa wale wote ambao pia wametufuatilia kwenye YouTube channel ya Bongo TZFM. Asante wale wote pia ambao wameshiriki kwenye kututumia ujumbe wao mfupi pamoja na maoni yao pamoja na maswali yao. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha zoezi hili, mtozi wetu Arnold Philemon, alikuwepo Luambano, Saidi Luambano, alikuwepo Joe Creator, Anton Joshua, Engineer Badru, Akida Makawila, bila kumsahau dereva wetu Adam Kawalika.
Engineer Badru.
Jamani, sisi tunawashukuru sana, tukijaliwa mpaka Jumatatu tunakutana tena.
Sawa sawa.
Msisahau boda boda inatoka leo, ni boda boda jackpot ya Mshua. Bye bye.
Na hii ndio interview ya kwanza ya mwenyekiti.
Ya mwenyekiti.
Yuko kwenye rekodi.
Mwenyekiti.
Safi.
Shukrani sana.
Pamoja.